Kwa hiyo tumekupigia pia ili kujua kwanza alimaliza, kwa sababu kuna dada wengine wana mambo ya kiuniuni, unakuta hajamaliza mkataba, amefanya miezi.
Kwa kweli amemaliza. Amemaliza. Kama amefika pia ni sawa. Kama mkihitaji nitume ile hela niliyotuma, maana mwamala ninao pia nitawatumia.
Okay, sasa tulikuwa huwa tuna kawaida ya kwanza kukushukuru kwa kukaa na tunashukuru sana clients wetu ambao wanakuwa wana uwezo ama wameweza kukaa na dada kwa mwaka mzima. Tunajua kwamba sio kwamba ni alikuwa perfect kwamba ukaweza kukaa naye, lakini to some point ulijaribu na wewe kumuelewa na ukajua weakness, alafu ukaendelea kurekebishana naye mpaka mkaweza kumaliza mwaka kwa mazuri yake, ukaweza kumtia moyo. Ndio maana na yeye mwenyewe hakukata tamaa mpaka akaweza kumaliza.
Kwa kweli hata na mimi nirudishe kwenu shukrani, maana tangu nianze kuchukua sijapataga changamoto.
Okay, huyu alikuwa ni dada wangapi kwani unafanya na sisi kwenye Na wote wamemaliza mikataba.
Watatu. Mmoja alivunja.
Mmoja alivunja. Okay, lakini wawili wakamaliza.
Wawili kama huyu mwenyewe alitaka avunje, na nadhani niliwapigiaga. Masharti yakawa magumu, ikabidi aendelee. Ilipofika mwezi wa 9 alitaka avunje.
Kwa nini alitaka kuvunja kwani mkataba?
Ni sababu zake tu. So unajua mabinti labda amevita huko hata boyfriend wake.
Kwa sababu amepata mchumba wa kwenda kumuoa. Sawa. Na utendaji wake wa kazi, nidhamu yake.
Kiukweli ni mzuri, mzuri. Utendaji wake wa kazi mzuri, nidhamu yake nzuri. Yaani kama kuna wadada ambao nimekaa nao, naweza nikasema huyu alikuwa the best kuliko wote.
Jamani, na kwa nini sasa hukuwaza kuendelea naye kama ndivyo?
Tulitamani aendelee sana. Sana. Lakini pia nadhani alikuwa amejipanga kwa ajili ya kupumzika. Na mimi mtu akihitaji hivyo huwa namuelewa zaidi. Unajua kuna ule moyo wa kazi, alafu kuna wakati unafanya kazi kwa kulazimishwa, hautofanya vizuri kama ukiwa una ule moyo wa kwanza.
Kabisa.
Basi nikamuelewa, lakini yani endapo atanitafuta mimi sina tatizo naye kabisa. Nilimwambia nikamwambia nakutakia kila lililo jema, kila utakachokishika kikafanikiwe.
Okay.
Kwa hiyo yani namwambia yaliyo mema kabisa.
Jamani, tunashukuru sana. Kwa watoto alikuwaje pia?
Perfect, perfect kabisa.
I say.
Mpaka sasa hivi anapigia simu watoto. Mtoto sasa hivi ukimuuliza dada yuko wapi, anakuambia kaenda kusuka. Kwa hiyo anajua atarudi.
Jamani. Ndo hivyo, wamefanya vizuri, aliwapenda ndio maana.
Kwa kweli amefanya vizuri, japokuwa tunaishi nao yani tunaishi wote binadamu na mapungufu yangu na mapungufu yake, lakini wote ukiona tumekaa yani ni jambo la heri.
Tunashukuru sana madam. Waga tunafanya hivi kupata feedback za kila dada anayemaliza mkataba. Inatusaidia sisi kujua hata huyo dada siku nyingine atakuja kutaka fursa, hata kama sio kwako, akaenda kumhudumia mtu mwingine, sehemu za kuimprove.
Kwa kweli yani perfect.
Sawa. Kwa hiyo cha kuimprove, wa improve wapi kwenye utendaji wake wa kazi?
Perfect kabisa. Kwenye kuimprove. Jamani, mimi mbona hata sijaona, hapana, yani sijaona kama alikuwa na weakness. Kwanza alikuwa anaenda na timetable kabisa, siwezi nikaizungumzia.
Jamani. Basi basi.
Yani kiukweli hata ukiniuliza, ndio maana nimetoka kukwambia nimekaa na wadada huyu watatu tangu nianze kwenu. Lakini huyo naweza nikwambia ni the best.
I say tunashukuru. Maua yake kwa kweli.
Kwa kweli alikuwa vizuri.
Na uzuri anakusikia unavyompa maua yake kwa hapo.
Nikiwa ananisikia. Kwa kweli alikuwa vizuri, vizuri kabisa.
Nilimwambia hapa kabla sijakupigia simu, nikamwambia nampigia bosi wako simu ukiwa hapa. Kama ulikuwa unafanya vitu vya ajabu niambie kabisa. Kwa sababu akasema hamna mpigie.
Yani cha kuimprove kwa kweli hapa. Kwanza ni mtu ambaye alikuwa anajua timetable yake. Yani anaenda na timetable yake.
Yaani alikuwa ni smart kabisa huyu kwenye nyumba yake.
Kabisa.
I say.
Hana shida kabisa.
Sasa kwa uzuri huo wote madam, jamani, ukuwazaga hata kumtip nini, kumuongezea hata vitu?
Au alikuwa na hiyo ni muulize mwenyewe.
Muulize. Muulize.
Nimeongea hivyo akacheka, na basi itakuwa kuna jambo.
Muulize. Mimi na kawaida ya kukaa na msichana, nikikaa naye yani kuna baadhi ya vitu lazima nivifanye. Cha kwanza mimi kwangu mtu akija hawezi akajua utofauti wa dada na mwingine. Hilo nalifanya. Yeye mwenyewe anaweza akawa shahidi.
Okay.
Yaani akifika siku za kwanza lazima nimbadilishe. Hadi watu ambao hawajui wanaweza akasema, hivi umezoea kadi la dada? Naambia yupo.
Jamani.
Mbona hayupo? Naambia yupo.
Basi tunashukuru.
Kwa hiyo wasiweki utofauti. Yaani utofauti wasiweki wowote. Yeye mwenyewe anajua. Hata nilivyokuwa najua kwamba yani ataondoka, lakini lazima nilikuwa na yani mahitaji yake bado niliendelea kufanya.
Bado ulikuwa. Sawa, sawa. Ubarikiwe sana madam. Kwa kweli tunakushukuru kipekee. Nadhani utaratibu sasa wa kuweza kupata huduma tena, nitakupigia simu baada ya dakika kadhaa kuweza kukupatia utaratibu. Ila karibu sana.
Haya.
Nadhani utapata mtu mwingine ambaye atakuwa the best.
Nashukuru. Naombea hilo kwa sababu waga naombea hilo. Na yeye kama amefika hapo, naomba tu muendelee kumpa hiyo nini iliyobakia ache.
Sawa, hamna shida. Atapata dhamana yake. Mimi nadhani tutaisort tu hapa then atapata.
Na
Uzuri sisi wadada kama hao wanaofanya vizuri majukumu yao, wamemaliza vizuri mkataba, hakuna shida, tunaachana vizuri. Kwanza tunafurahi kwa sababu wanatusababisha sisi tunapata reputation nzuri. Kwa wewe sasa hivi kutuongelea vizuri ni rahisi kulinganisha na mtu ambaye
yaani kiukweli kama mimi watu wengi wananiulizaga kuhusu mie, sijawahi kuzungumzia vibaya, maana kuna mwingine anapiga simu anakwambia nimesikia dada Joyce Kileo waga anachukua baa. Naambia jamani, baa mbona sijawahi kupata mimi baa?
Jamani. Sasa si unaona?
Hapana, unaongea hivyo kwa sababu unabahatika, lakini wadada wengi wanatoka baa.
Hapana. Jamani, jamani.
Naambia hapana. Yaani mimi nimekuwa ambassador mzuri sana, na kwa baadhi wanaoweza kuafford wanachukua, maana nawapa namba wanaanza.
Okay.
Ambao wengine wanahitaji niwaelezee, wengine kinacho wakwamisha wengine vigezo, hiyo hela ya kuanzia ni nyingi, mwingine anaona no, siwezi nikatoa. Lakini kiupande wangu mimi tangu nimeweza kuwachukua naona ni sahihi, kwa sababu ni kazi sana kuanza kumtreat mtu ambaye hana knowledge yoyote, ni kazi sana.
Kabisa, kabisa. Na hii kazi ni ngumu, watu hawawezi kuelewa.
Kwa hiyo mimi nikikaa na dada ndani ya wiki moja, yani mimi ndani ya wiki moja nina uwezo wa kumwacha na nikawa huru kabisa.
Kwa sababu tayari ana zile basics, anajua namna ya kujisimamia na nini.
Yaani ndani ya wiki moja ninakuaga huru nao kabisa. Tena nimpate ambaye naona huyu, maana waga nakaa naye namwangalia mwenyewe. Kwa hiyo yani nakuwa huru, yeye mwenyewe shahidi, nilikuwa namwacha na watoto na safiri naenda Dar. Yaani namwacha sina hata wasiwasi.
Kwa kweli. Basi hongera na wewe kwa kupata dada mzuri. Tunatumaini tutaendelea kukuhudumia vizuri.
Kwa kweli nashukuru, na pia nawashukuru na nyie.
Sawa, asante sana madam, asante sana.
Haya.
Haya madam, nitakupigia baada ya muda kidogo.
Haya.
Haya, asante. Ehe. Hongera sana dada Veda. Hongera mno. Ehe. Ukamaliza zako mwaka kama hivi na maua yote yanakumwagikia kedekede. Sasa kwa nini wewe kama hadi watoto wanakupenda hivyo hujawaza kwenda utarudi kule kule? Kweli? Lakini bosi wako hujamwambia hivyo. Si unamwona yeye anawaza mpaka Kwa sasa hivi utaelekea wapi baada ya hapo? Hongera sana kwa kumaliza mkataba. Hongera mno. Nadhani kazi uliyoifanya mpaka sasa hivi bosi wako hata nikimwambia wapi ufanye marekebisho aoni, inaonekana ni kazi nzuri. Lakini sasa wadada pia wengi waga wakimaliza mwaka huu wa kwanza hawataki kuenda nje ya box, hamna baki pale pale, hamna kitu kipya. Muda wa mapumziko ni muda wa kujiongeza zaidi, kujitengeneza, lakini pia nguvu, yaani kujichaji, yaani kama vile ambavyo simu itaisha chaji alafu kaichomeke kwenye chaji kidogo. Kwa kama ni nguvu, ari ya kazi, hamasa, ndio muda huu sasa kwenda kuichoma ika pale. Ijichaji ijae full battery. Ukirudi tena ni unapiga kazi tena mwaka mwingine mmoja vizuri.
Ila hongera kwa kweli, tunafurahi yani tunapopata wadada ambao wanajitambua, wanafahamu kwa nini wameenda kwenye maeneo yao ya kazi, wanajua kwamba ni kwa nini wako huko na wanapaswa kufanya nini, hasa hasa kwa watoto, kwa sababu kwa mfano nimeongea kwa watoto wamesema you were perfect. Kwa hiyo hiyo sisi inatupa sana motisha na kuona kwamba kweli kazi yetu sio ya bure.
Kabisa.
Kwa hiyo tunakupongeza, tunafurahi sana.
Asante.
Sasa kidogo labda na wewe utuambie, umemsikia madam hapa ameongea ya kuongea, amesema ya kusema kwamba ulikuwa ni binti mzuri, ni dada wa kazi mzuri ambaye kipekee mwenyewe anadiriki kusema kwamba hajawahi kupata dada aliyewahi kuwa na tabia kama za kwako ama utendaji kazi kama wa kwako.
Ndio. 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 Dada. Ndio.
Labda utuambie sasa kidogo, na hata wadada wengine, umesifia sana kwenye ratiba zako. Wewe ratiba yako ya siku ilikuwaje kwani? Ratiba yako tu mpaka siku kuanzia unaamka mpaka siku inaisha.
Mimi nilikuwa nimeweka ratiba zangu, maana watoto wapo watatu. Kwa hiyo nilikuwa naamka muda mmoja namwandaa anaenda shuleni muda ya saa 11.
Watoto watatu wenye umri gani?
Mmoja na miaka 9, mwingine 6, mwingine alikuwa na mwaka mmoja na miezi 2. Ndio nilifika akanipokea vizuri. Kweli alikuwa vizuri kusema kweli. Nikaanza kazi yangu kama nilivyokuwa nimepewa maelekezo. Watoto nikawa naandaa, mwingine alikuwa bado hajaanza shule hivyo. Kabisa tulikuwa tumeishi vizuri kama ndugu, sio dada kabisa.
Okay. Kwa hiyo ratiba yako umeanza pa kuelezea kwamba asubuhi ukiamka una
Asubuhi nikiamka namuandaa mtoto anaenda shuleni, nikirudi namuandaa mwingine. Naanza na usafi, huyo mwingine akiamka ndo kama hivyo, nimpe uji, amalize kunywa uji, akalala apumzike. Niendelee na issue zangu, nioshe vyombo, nifue. Ikifika muda wa kunywa uji, nimpe tena, nimuogeshe alale apumzike, hivyo.
Kwa hiyo muda unafua mtoto anakuwa wapi huyo wa mwaka na miezi?
Mtoto mwingine anakuwa amekaa ametulia au anakuwa anacheza cheza, maana anapenda mchezo sana.
Kwa hiyo anacheza wapi? Wewe unakuwa unafua wapi? Mtoto anacheza wapi?
Mimi nakuwa nafua hapo, yeye namwangalia sabuni na anaweza kachota sabuni maana bado hajielewi, hajitambui. Na tukuwa namwangalia.
Kwa hiyo unafua akiwa hapo karibu yako, sio kwamba unamwacha kule anacheza alafu wewe unafua.
Ndio. Hapana.
Kila
Namwacha karibu yangu, namkalisha hapo na mimi naendelea na kufua. Ndio.
Na unakuwa unamwangalia mara kwa mara. Basi ndio maana kwa sasa sisi tunaambiaga wadada kuna umri wa mtoto ambao unapaswa kuwa naye kwenye kila kitu unachokifanya.
Kabisa. Ndio.
Kama hivyo ukiwa unafua, unafua naye yuko hapo.
Ndio.
Hasa hasa huyo wa mwaka mmoja na miezi bado ni mdogo.
Mdogo sana.
Hongera sana.
Asanteni.
Ni kitu gani ambacho ulikuwa ukikifanya unadhani unakifanya vizuri sana, yaani mpaka bosi wako anajua kabisa kwamba hichi Veda anajua kukifanya?
Malezi.
Malezi ya watoto.
Kwenye malezi ndio.
Okay.
Ndio.
Ulikuwa unawafanyia nini cha ziada watoto wako?
Yaani napenda wawe na furaha, tucheze, tukimaliza tukae tupumzike.
Ulikuwa unacheza nao?
Ndio. Alafu tukimaliza kucheza tukae kwa kupumzika, tukiwa tuna kitu cha kutafuna tafuna kinacho kutupa nguvu.
Vitu gani vya kutafuna?
Kama bisibisi hivyo, karanga, ndio, kama karanga.
Ulikuwa unatengenezea wewe? Unajua kutengeneza peke yako?
Kama karanga hivyo, wanapenda vitu vya kutafuna tafuna yani.
Kwa hiyo waga unawaandalia watoto.
Nawaandalia zinakaa hapo. Kama machungwa nawamenyea hivyo ili wasikose vitu vya kutafuna tafuna. Ndio.
Hapo lazima wakupende ndugu yangu. Au unawapa vitu vya kula kula, tena vitu vyenyewe vizuri vya kujenga afya.
Ndio. Kabisa.
Haya ni kitu gani ambacho kilikuwa labda kwako ni changamoto kazini?
Kweli hamna kitu kilichokuwa changamoto, maana vyote nilikuwa na uwezo navyo. Ndio.
Uliwahi kutaka kuvunja mkataba ukiwa na miezi 9 kazini? Nini kilikuwa kinakusababisha hutaki kuvunja mkataba?
Ndio. Kilichokuwa kimetokea, sema tu nilikuwa nimeona tu kama nivunje, maana kulikuwa na vitu vilikuwa vimetokea kwenye familia.
Vitu vya kifamilia.
Msiba,
Kwa hiyo msiba kweli ndio uvunje mkataba?
nikaona nivunje, maana msiba ulikuwa muhimu sana. Sasa nikaona nivunje mkataba na yeye hakunikubalia. Nikaona nivumilie, nikavumilia na Mungu akanisaidia na yeye akazidi kunitia nguvu. Nikaendelea mpaka nikamaliza.
Ulienda kumzika aliyekuwa amefariki?
Sikwenda, ila niliwaelezesha wakanielewa, wote tukaelewana, tukakubaliana, ikawa hivyo.
Alikuwa ni nani kwako alifa?
Alikuwa mjomba wangu.
Mjomba wako.
Ndio.
Okay. Alikuwa anazikwa wapi?
Alikuwa anazikwa Kisemvule.
Kisemvule huko Dar es Salaam.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi kuanzia kipindi hicho ndio umekuja sasa hivi. Umeenda walikomzika?
Ndio.
Umeshaenda?
Nimeshaenda.
Pole sana.
Asante.
Pole.
Nimeshapoa.
Okay, kwa hiyo baada ya hapo pia ulirudi ukawa na nguvu mpya ya kufanya kazi au ulianza kulegalega mpaka bosi wako akafa?
Hamna. Nilikuwa na mwendo kabisa wa kufanya kazi, nilifanya kazi kwa bidii. Maana sote ni njia yetu hiyo.
Na ndo hapo nadhani ni cha muhimu ujue kwamba kwenye maisha mambo magumu yatatokea, lakini haimaanishi ndo tukatize ndoto zetu.
Ndio.
Kwa sababu kwani ulikuwa umetimiza ndoto zako?
Nilikuwa bado.
Sasa angeweza pia kurudi huyo mjomba?
Hamna.
Na kwa hiyo baada ya kumzika ungefanya, kwa sababu mimi ningedhani labda ungeomba naomba nikamzike mjomba wangu ni wa muhimu afu then nirudi. Lakini kuvunja mkataba jamani, kweli Veda.
Ndio.
Ina maana kwa ndio unaacha sasa hapo, ndoto zako ndo zimeishia hapo.
Ila namshukuru Mungu niliendelea mpaka nimemaliza.
Na sawa, hongera.
Asante.
Hongera hata kwa hayo maamuzi.
Asante.
Na ulikuja WADADAcenter ukiwa na ndoto. Ulikuwa na ndoto gani kipindi ambacho unakuja WADADAcenter kwa mara ya kwanza?
Nilikuwa na ndoto sana. Mimi napenda biashara. Nilikuwa natamani nifanye biashara za kwangu hivyo.
Biashara za?
Biashara nifungue kama vitu vya kwangu. Sema hii ni biashara ya kwangu.
Okay.
Ndio.
Sawa, kwa hiyo umefikia wapi mpaka sasa kwenye ndoto zako?
Namshukuru Mungu nimeanza. Ndio.
Umekwisha kuanza.
Nimeshaanza.
Umeanzisha biashara gani?
Nauza viatu. Ndio.
Online ama una duka?
Na duka.
Okay, hongera sana.
Asante.
Hongera mno. Kwa hiyo kwa sasa hivi nani anasimamia sasa duka lako?
Ndio hapo natafuta na mimi ni ajili.
Hongera. Kwani ulikuwa unafanya kazi kama nani, ulikuwa dada wa level gani?
Mimi nilikuwa hapa kwenye 100,000.
Kwenye 100,000. Lakini sasa hivi tunajua mikataba yetu imebadilika, tumepandisha mishahara.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi hata ukienda kwa mwajiri wako huyo huyo, hata ukienda kwa mwingine utakuwa unalipwa 150,000.
Ndio.
Kwa hiyo kama tayari umeshaanzisha kaduka kako pale, ndio hivyo, mwanzo wa kitu ndio kukua kwake kwenyewe.
Ndio.
Kwa sababu kama hujaanzisha kabisa ndio mbaya, lakini kama angalau umeanzisha tena kule ukifanya kazi unatuma na huku anaendelea kujazia mzigo dukani.
Ndio. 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 Kabisa.
Hongera sana.
Asante.
Hongera sana kuwa na ndoto kubwa, kuwa mwanamke ambaye unajitambua, una malengo yako na unayafanyia kazi.
Asante. Ndio.
Okay, kwa hiyo unawashauri nini vijana, wadada?
Na ushauri waje kwa Dada Center. Ni sehemu nzuri na kimaisha unaweza kwenda kabisa ukafika mbali.
Okay.
Ndio.
Wanaoweza kuja Wadada Center waje, lakini hata ambao hawawezi lakini wawe wapambanaji kama wewe.
Kabisa, ndio.
Wawe wanajitafuta hata kama ni kutafuta kazi sehemu nyingine ama wapi, lakini kikubwa wajishughulishe.
Ndio. Ndio.
Wasikae bure. Mdada kukaa bure, unafikiri kwa sasa hivi ungekuwa umekaa tu nyumbani ungekuwa unafanya nini?
Maisha yangekuwa magumu.
Magumu. Ungekuwa hujang'aa kama hivyo. Hivi unajua ulivyong'aa Arusha kuna baridi, lakini umekuja umewaka, umependeza. Ni kwa sababu angalau unajibidiisha, kuna kitu unachokifanya kinakupa matumaini.
Ndio.
Hongera sana Dada Veda.
Asante sana.
Dada Vedastina, si ndio?
Nashukuru, ndio.
Okay. Basi sisi tunaendelea kukupongeza na tunafurahi kwa kweli tunapowapata wadada ambao wana bidii, wana malengo, lakini pia mnakitambulisha vizuri kituo.
Ndio. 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 Ndio.
Mna utu, yani kuna ile namna fulani sio binafsi. Kuna wengine wanakuja hapo wana hila zao binafsi, wanaamua kufanya vitu vya ajabu, wanaenda huko wanafanya vitu ambavyo sisi hatujawaelekeza kabisa.
Ndio.
Lakini tunavyowapata ambao nyinyi mnaenda kuyaishi yale malengo yetu na culture zetu, tamaduni zetu, basi tunafurahi.
Ndio. Asanteni sana.
Okay, karibu sana, milango yetu ipo wazi. Yaani kama unavyoona wewe hapa ni nyumbani.
Asante. Kabisa.
Ukifika njoo kabisa ukiwa unatabasamu.
Ndio.
Unajua kabisa unarudi nyumbani.
Ndio.
Basi tutawasiliana, uende likizo, wasalimie wazazi, upumzike, uweke vizuri mipango ya biashara.
Ndio. Asante.
Pia tunaajiri, I mean tunatoa pia watu kwa ajili ya kazi kama hizo za dukani, za wapi.
Asanteni.
Kama unaweza ukaja ukasema unahitaji mtu wa kusimamia biashara yako.
Asanteni. Asanteni.
Sawa?
Sawa.
Haya, asante sana Dada Veda.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Haya.
Haya.